Kweli kweli kweli.
Bwana DJASSA, évaluation gani uko nayo actuellement ya Goma depuis arrivée ya M23 na hizi maservice zenye ziko na, est-ce que hapa Goma kuko vivable, maisha inaendelea?
Ah, kisha mie niko wapi? Maana mie niko narudia nyuma hii hivi. Maisha bien sûr inaendelea. Au fait, AFC M23 hapa Goma, ukiona gisi na fonctionner, hauzi ita mouvement rebelle. Juru banatia institution zote bana fonctionner sasa gouvernement. Sunangalia kuko maire de la ville, kuko gouverneur, kuko ba bourgmestre, kuko ba chef d'avenue, bile vitu vya de base vikisha kuwa, c'est que c'est la vie qui continue. Et en plus habiko banalala, kiona maire de la ville wala maire adjoint wala gouverneur haikali. Ona leo Ali Musagara, ona vitu vyenye anaanza, ni kusema kesho mwingine atakuya mwingine domaine, mwingine anakuya mwingine domaine, et la vie continue. C'est que Goma est vivable. On est là, on vit et on va vivre et on vivra.
Walisema uko natumika nabo.
Joy. Eh?
Walisema uko natumika nabo.
Aseka niko natumika nabo banani?
Ba M23.
Juu batu baba walisemaka se uko atumika na wale watu. Nikasema oh, ushajijibia ni wale watu. Ulipasha sema uko atumika na zile imbwa. Akosi. Siwezi tumika na imbwa. Mekani watu. Tunatumika pamoja. Et en plus niko comédien. Comédien iko apolitique. Najua watu walikuwa wanasema ah, ishaingia mu M23. Mie huyu M23 ilikuya ikaniingia. Nilifanya niko nayo inaniingia. Siku itapenda nitoke inanitoka, nikipenda bakiana inanibakiana. Mais la vie est vivable. Kila mtu avake mu préoccupation yake normale. Reso la AFC M23 iendeleshane na Tshisekedi Tshilombo mpaka kwa vitaishia. Mais pour nous, c'est vivre du jour au lendemain, du jour au lendemain. Upate kinywaji, ukule, utumike, mtoto asome, maisha iendelee.
Kweli kweli kweli.